Oho. Eh? Mambo vipi?
Safi.
Za huko toka.
Nzuri.
Aise. Hatimaye tumekutana.
Haya, ni hapa nilikuwa naenda kukutafuta.
Kwamba ni usiku, mbona tochi hujabeba ya kujaribu kutafuta tafuta au kwa nitafutia wapi?
Ah, unajua mimi simu imezima.
Ha, sawa. Haina shida. Lakini hata mimi huku nikotoka huku nilikuwa nakuja mitaa yenu. Maana yule rafiki yako yule Zainabu yuko na yule yuko na shoga yake yule nani yule Saliati.
Nani yule? Namkumbuka.
Alafu siku hizi siwaoni, hivi wako wapi?
Hao siku hizi wana kazi nyingi sana.
Kwanza alafu nikwambie kitu. Sasa hivi unavyoniona hivi, lengo la kukutafuta wewe unajua hujaniuliza ila najua ulikuwa na shauku hii. Huku nikotoka huku nimekuja kukutafuta wewe kwa sababu kuna chimbo jipya nimeshalipata. Chimbo, achana na yale machimbo ambayo tunaendaga endaga sijui namna gani, ila sasa hivi mzee ni jipya. Aise, sema tu haijaandikwa jina.
Wapi huko?
Bwana, sema tu halijaandikwa jina kama nilivyosema hapo awali. Sasa sijajua uko tayari twende au vipi?
Kwenda tunaenda, lakini nina zawadi yako.
Napenda zawadi mimi. Acha.
Kwa umefurahi?
Sana. Yaani kwanza nipe basi.
Subiri sasa, una haraka sana.
Shida yako wewe ndio waga hiyo hiyo. Yaani wewe zawadi zako waga ni za paka usubiri usubiri usubiri. Wanasemaga ukichelewa chelewa unakuta mwana si wako. Wewe hujawahi kujua hilo? Na wazee wa zamani walisema hivi, mchuzi wa mbwa hunywa wa moto.
Subiri sasa nikwambie, mimi zawadi yangu ukisikia, yaani ilivyo nzuri wewe.
Ehe. Ehe. Eh. Niandae kapu la kuhifadhia, si ndio manake? Ah, fresh. Sasa sijatembea na chochote kitu hapa. Labda unaweza ukaniambia tunaenda kule chimboni ndo.
Hapa hapa zawadi yenyewe, mimi
Wewe.
nina mimba yako.
Unajua wewe ni mtu wa masiala sana. Mwanzo umesema zawadi. Hiyo zawadi nimesema niandae kapu na umekubali. Sasa mimba inakaa kwenye kapu. Eti mimba inawekwa kwenye kapu.
Hapana, mimba yani hiyo ni zawadi, tena ni zawadi kutoka kwa Mungu.
Kwa hiyo unamaanisha kumbe.
Namaanisha niko serious, yani nina mimba
Sasa mimba ya nani?
ya kwako wewe.
Mimi.
Ndio
Wewe mwanamke, hebu acha kunichekesha. Yaani mimi mimba ya kwangu mimi.
wewe ya nani
Kwa hiyo wakupe wengine kule afu ionekane ya kwangu mimi. Acha hizo bana. Hebu sema ukweli.
hivi wewe? Kwani mimi kimahusiano nipo na nani?
Nitakujua wewe. Wewe unafikiri mwanamke waga na mwanaume mmoja tu? Je, kama mnao wawili, watatu, wanne, watano huko, unataka unijumlishe na mimi katika hesabu hizo?
Sasa sikia, hii mimba ni ya kwako wewe.
Sasa na mimi nakwambia hivi, hiyo mimba sio ya kwangu, au cha kukushauri katoe.
Hivi kwani unakataa?
Sio nakataa, mimi sijui na sina taarifa na mimba. Yaani unaoniambia wewe mimi sielewi. Sasa unacheka cheka nini? Labda unafikiri labda mimi namna gani?
Mimi najua ni masiara tu, mimi najua mimba ni ya kwako.
Ah, unanitania? Ah.
Mimba ni ya kwako kweli.
Sasa sikia, fanya kitu kimoja. Mimi naona tufanye hivi. Tuishie hapa au sio? Za wewe rudi ulikotoka, au ulikuwa unakuja kunitafuta umenikosa. Na mimi naenda zangu hivi. Sijui tunaelewana? Kwa achana na mimi.
Mbowe, ndio nikwambie.
Liwe la maana sasa. Sio eti nakuja njoo nikwambie afu jambo lako hilo hilo tutavurugana. Ehe. Shida gani?
Hivi wewe unavyojiona hivi unajisikia kweli?
Mimi ndio. Kwa hiyo unafikiri ningekuwa nahitaji familia yangu, nahitaji wewe yaani hapa kwa hiyo sijioni.
Hivi wewe kwanza mimi nahisi kama na akili hauna, maana ungekuwa na akili usingekataa kitu kizuri kama hicho.
Eh? Kwa hiyo hapa maana yake kumbe suruali nimevaa juu, shati liko huko chini, ila mimi naona nimevaa suruali chini.
Nahisi hivyo.
Basi inawezekana labda hata ndani nimekosea, basi ngoja nivae hivi.
Sasa
Hapa ndo tayari niko sawa sawa, si ndio?
yani hapo ndo umeongeza kweli?
Hapa ndio nimeelewa. Haya, ongea cha maana, ongea cha maana ehe.
Yaani hapo ndo umeongeza uchizi. Maana yangu ni kwamba nilikuwa nakujaribu tu.
Unanijaribu mimi.
Nilikuwa nakujaribu tu kama una akili.
Kwa hiyo kumbe unanitania.
Yaani
Ngoja kwanza nibadilishe na kiatu. Inaonekana kumbe jambo gani. Ehe. Niambie sasa.
sina mimba yako. Na wala sitarajii kuwa na mimba yako.
Twenzetu, twenzetu.
Ah, niache.
Kwa hiyo tunabadilikana tena.
Na siwezi kubeba mimba yako. Kuanzia sasa hivi sikutaki, sikupendi.
Usiseme hivyo bana, usiseme hivyo. Haunitaki kwa sababu gani?
Na tena kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia mimi. Umenielewa vizuri?
Yaani unasema kukufuatilia tena wewe. Wewe si mpenzi wangu kabisa wewe, na ukumbuki tulikotoka. Hapa tumekutana kwa shangwe. Alafu sasa hivi eti naona sikufuatie. Ah bana, acha hizo bana. Kwa hiyo
Usinishike.
sasa sikia.
Nishakwambia hapa hapa basi.
Kwa ule
Usinijue nisikujue. Koma.
Sikiliza kwanza, ona. Wewe nani? Lemi. Lemi. Wewe Lemi. Sikiliza.
Wewe vipi?
Sasa si usikilize kwanza kidogo. Mimi najua hata mimi mwenyewe nilikuwa nakutania, lakini mimi nashangaa tu wewe.
Nikwambia niache.